Wa Chunya alikuwa amewaahidi wazazi Mbeya Jiji kompyuta na printer. Sasa yeye atanikabidhi mimi ili niwakabidhi wazazi. Kwa hiyo wazazi Mbeya Jiji pia wanapata kompyuta kutoka kwa DC.
Tulia sisaidieni pale.
Wanapewa kompyuta ya mezani na printer.
Kompyuta pamoja na print. Ana David pamoja na Islam. Sasa DC umkabidhi naibu spika. Kabidhi naibu spika, na naibu spika akabidhi kwa wazazi sasa. Hapo na sisi pia chama tuko hapa kuona jumuiya inapokea kompyuta. Asante sana na printer hiyo. Asante sana. Mambo haya huwezi kuyakuta Chadema, huwezi kuyakuta.
Wa Baraza la Wazazi Taifa.
Wale mpaka ofisi zao huwa zinafungwa kwa sababu wanadaiwa 30,000.
Sasa asante. Haya.
Oye.
Jumuiya ya Wazazi oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Sasa hapo DC jumuiya sasa nakupa nafasi ujue nafasi zote mbili. Kwenye ratiba ulikuwa unaonyesha ushukuru kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi, jumuiya yote sasa kumshukuru naibu spika na watu wote, neno la shukrani ili tumalizane na wewe.
CCM oye!
Oye.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umoja wa vijana. Hapa nimekuja kudandia kwa sababu CCM ina jumuiya tatu. Ndio maana tumeona jumuiya ya wanawake imepewa katika swala hili la jumuiya ya vijana. Kwa hiyo na mimi natoa ahadi yangu kwa Mbeya mjini, jumuiya ya wazazi, kwa sababu jumuiya hizi zinafanya kazi kama timu. Na nimekuja kutoa zawadi hii sio kama mkuu wa wilaya, ila mimi ni mjumbe wa baraza la jumuiya ya wazazi taifa. Mimi ndio ninayewakilisha mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo niliahidi, namshukuru Mungu aliyeniwezesha siku ya leo nimeweza kukata kigugumizi. Vile vile katika jumuiya ya vijana sina nana na mimi kijana kijana Leo siku kama wazazi, leo kijana. Kwa hiyo katika jumuiya ya vijana tuna kamati za kuanza kutegemeza jumuiya ya vijana mkoa. Jumuiya ya vijana iliniteua katika vikao vyake niwe mwenyekiti wa kamati ya uchumi, na swala ambalo Mheshimiwa Naibu Spika amekuja kulizindua ni swala la kiuchumi. Tunahitaji kupata jengo ambalo litawezesha vijana kuweza kujitegemea. Tumechoka kuombaomba, tumechoka kujieleza kwa watu binafsi na vile vile kujieleza kwenye makampuni. Kwa hiyo tunatarajia jumuiya ya vijana ikipata lile jengo, mambo ya kuombaomba yatakwisha na heshima itaongezeka zaidi kwa viongozi ambao watakuwa madarakani kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana kwa upendo wako kwa sisi vijana wa mkoa wa Mbeya ambao ulikubali kuwa mgeni rasmi na usituchoke. Sasa tunakwenda kujipanga, tunakuja na mpango kabambe wa kuona tunapata fedha za kutosha angalau kufanya steji za awali katika ujenzi wa lile jengo. Tunaamini katika fundraising hiyo na wewe utakuwa mmojawapo, na tunakutegemea sana. Wewe ndio mama yetu, wewe ndio dada yetu, wewe ni kiongozi wa taifa. Yaani wewe ni mbunge wa taifa. Tunajua jamani, watu wa mikoa mbalimbali wamenufaika naye, wacha na sisi wa nyumbani tuweze kunufaika naye, ndio maana tumeona tuweze kutumia. Dr. Tulia oye! Asante sana Dr. Tulia.
Asante sana. Sasa leo CCM oye! Asante Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Taifa la Wazazi, lakini pia DC wa Chunya, mkuu wa wilaya kijana, asante sana.